Madebe Company Limited inakukaribisha kupata huduma mbalimbali ikiwemo ushauri juu ya upandaji wa zao la parachichi, upatikanaji wa shamba kwa ajili ya zao la parachichi pamoja na mazao misitu mkoani Njombe kama vile paina pamoja na mlingoti, upatikanaji wa samadi kwa ajili ya zao la parachichi, upatikanaji wa wafanyakazi wa kudumu na wafanyakazi wa muda mfupi, upatikanaji wa mafunzo mbalimbali kwa wakulima wa parachichi. Kampuni hii inapatikana Kifanya katika halmashauri ya mji wa Njombe. Piga simu namba 0767 60 37 23 au simu namba 0759 30 10 67. Kwa mashamba bora ya parachichi pamoja na miche, fika Madebe Company Limited.
Naitwa Rose John Maemba, ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Njombe. Kabla sijazungumzia mwaka huu wa 2022, nigusie kidogo yaliyojiri. Vitu ambavyo naweza kugusia ni mambo kadhaa ambayo yaliweza kutokea mwaka wa 2021 ambayo yametengeneza historia ya kipekee yake pia katika historia nzima ya taifa letu. Katika ulimwengu wa siasa, Watanzania wote wanajua kwamba mpaka dakika hii tunayozungumza, ikiwa ni siku ya 169, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema bado yuko kwenye mahabusu ya magereza na kesi yake inaendelea Mahakama Kuu, Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi, ikiwemo ugaidi jijini Dar es Salaam, ambapo mwaka jana alikamatwa na kufunguliwa hiyo kesi ambayo kwa maoni ya watu wengi ambao wameifuatilia hiyo kesi, ni kesi ambayo kimsingi haina ushahidi uliojitosheleza kwamba mwenyekiti ana tuhuma za ugaidi. Kwa hiyo inaonekana kuwa ni kesi ya kisiasa na ni kesi ambayo ipo kwa ajili ya kudhoofisha madai ya katiba mpya ambayo wote tunafahamu kwamba mwenyekiti ndiye aliyekuwa akisukuma hiyo ajenda kama mwenyekiti wa chama. Kwa hiyo mwaka jana kwetu sisi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema imekuwa na sura ambayo kimsingi inasikitisha na inahuzunisha, lakini tunachoamini ni kwamba kwa kuwa Watanzania tayari wanafahamu kwamba mwenyekiti wetu sio gaidi, hiyo peke yake inatupa ari mpya ya kuendelea kupambana na kuona kwamba hatuwezi tukapata katiba mpya kwenye sahani. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini pia mwaka jana tulimpoteza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati John Pombe Magufuli mwezi wa 3 mwaka jana, na lilikuwa ni pigo kubwa kwa Watanzania, na tunaendelea kumwombea alale mahali anapostahili. Lakini zitakumbukwa pia siasa zake kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zilikuwa na sura ya tofauti sana, tofauti na watawala wengine waliotangulia. Siasa zake kama mtawala wa nchi ndizo zilizopelekea pia hata mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe kukamatwa, ndizo zilizopelekea pia kuharibu uchaguzi wa mwaka wa 2020, ndizo zilizopelekea mahabusu wengi wako kwenye magereza zetu Tanzania kwa ajili ya kesi za kisiasa ambazo wanachama na viongozi wetu wamebambikizwa. Kwa hiyo alikuwa na siasa za aina hiyo. Kwa hiyo tutamkumbuka kwa kuwa rais ambaye alikuwa anaiendesha nchi hii kama mali ya kwake. Hivyo ni vitu ambavyo tunaweza tukavikumbuka kwenye mwaka wa 2021. Kitu kikubwa ambacho sitakisahau mwaka 2021 ni siku ya tarehe 21 tulipokuwa jijini Mwanza, ambapo mimi mwenyekiti pamoja na wenzangu wengine tulikamatwa na kwa tuhuma mbalimbali zikiwemo za kufanya tuliambiwa kwamba tunafanya uchochezi, na baadaye tukasafirishwa kutoka Mwanza kupelekwa Dar es Salaam, na baadaye nikaletwa Njombe huku nikiwa nimefungwa midomo, Mikono, macho.
Kilichokukuta?
Kwa hiyo ni vitu ambavyo siwezi kuvisahau, lakini vimeniimarisha sana katika utafutaji wa haki na demokrasia katika nchi yetu.
Sakata hilo limeishia wapi?
Hatufahamu lilikoishia, lakini ninachoweza kukijua kwa sasa ni kwamba amebaki mwenyekiti peke yake ambaye anaonekana kuwa na hizo tuhuma ambazo wote tulikuwa tumekamatwa tulikuwa tunatuhumiwa nazo. Kwa hiyo mpaka sasa hatujui makosa yetu yalikuwa ni nini, lakini tulikamatwa na kuachiliwa kinyemela. Kwa hiyo hizo ndizo adha ambazo wanasiasa wengi ama wapigania haki wengi wameweza kukumbana nazo mwaka huu ulioisha na miaka mingine ya nyuma ambayo alikuwa ikitawaliwa ama ilikuwa ikiongozwa na Rais John Pombe Magufuli. Nafikiri vitendo hivyo vilishamiri sana katika wakati wake. Ni mwaka ambao tumeupokea kwa matumaini makubwa kwamba kwanza ni mwaka ambao tumeupokea tukiwa bado na ari ya mapambano. Ni mwaka ambao tumeupokea tukiwa hatujakata tamaa. Tumeupokea tukiwa tunaamini kwamba tutapambana kuhakikisha kwamba tunapata katiba mpya, katiba ambayo itakwenda kuileta Tanzania mpya, itakwenda kutengeneza Tanzania ambayo itakuwa na mifumo imara na mifumo ambayo kimsingi italisaidia taifa letu kwenda mbele katika nyanja za kiuchumi, kisiasa na kijamii. Kwa sababu hakuna kitu ambacho tumewahi kukipata bila kukipambania. Tunayo imani kwamba tutapambana na tutahakikisha kwamba Watanzania wanapata serikali ambayo wanaiota, wanapata serikali ambayo itawasaidia, wanapata serikali ambayo itaamini katika nguvu na maamuzi makubwa ya wananchi. Kimsingi tupo kwa ajili ya kuirudisha serikali kwa wenye nayo. Sasa hivi tuko katika utawala wa kiimla ambao rais anamiliki mihimili yote ya dola, anamiliki mahakama, anamiliki bunge, anaimiliki na serikali. Kwa hiyo ni kama tuna mhimili mwingine ambao unaitwa rais. Sasa katika mwaka huu wa 2022 bado mapambano yanaendelea kuhakikisha kwamba tunampunguzia rais haya madaraka makubwa aliyonayo kupitia katiba mpya ambayo kwa sasa umekuwa ni wimbo wa kila Mtanzania.